إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla. Fattaqullaha ibadallahi haqqa taqwa wastamsiku min alislam bilurwati alwuthqa wa'lamu anna ajsadana minan nari la taqwa. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu na kuhusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Allah ukweli wa kumcha. Kadhalika na kuhusieni kushikamana na Uislamu. Kwa kushikamana na Uislamu, kwa kuing'ang'ania kamba iliyo madhubuti, na tufahamu ya kwamba miili yetu sisi haiwezi kuvumilia moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Katika aya ambayo nimetangulia kuisoma, Allah subhanahu wa ta'ala anasema: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Idadi ya miezi aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala tangu ameumba mbingu na ardhi ni miezi 12. Katika hiyo miezi 12 akasema Allah subhanahu wa ta'ala, minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 minne ni mitakatifu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndio sheria ya Allah iliyonyooka. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Idadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameipanga ndani ya mwaka mzima ni miezi 12, na hilo ni jambo ambalo lilikuwepo tangu Allah anaumba mbingu na ardhi. Mwaka ukawa na miezi 12, lakini katika miezi 12 Allah Jalla wa Ala akachagua miezi minne, ikawa miezi hiyo ni miezi mitakatifu, ni miezi mitukufu, kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameadhimisha katika miezi yote hii minne. Lakini Allah anasema hakika hiyo ndiyo sheria yake iliyonyooka.
Basi msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akabainisha katika hadithi ambayo ni sahihi kwamba katika hiyo miezi minne akasema ni mitatu yenye kufuatana ambayo ni Dhulqaada na Dhulhijja na Al-Muharram, alafu na mwezi wa Rajab ambao uko baina ya Jumada na Shaaban. Kwa hiyo miezi Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuipangilia na amekwisha kuiharamisha ile miezi minne tangu mbingu na ardhi zinaumbwa. Hivyo ni juu yetu na sisi kuiadhimisha miezi hiyo minne kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaka tuadhimishe miezi hiyo. Ndugu zangu Waislamu, suala la kuadhimisha miezi Allah subhanahu wa ta'ala amelipanga yeye mwenyewe kwa nafsi yake, kwa hikma anazozijua yeye. Na ukitazama Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutuzuia sisi mara nyingi kuingia katika maasiya na kututaka wakati mwingine kufanya matendo ya kheri kwa kujalia minasabati na misimu mbalimbali ambayo mtu inampa nguvu na kumpa nashat, uchangamfu juu ya kuyatenda matendo yaliyokuwa mema, lakini kadhalika kujiepusha na matendo yaliyokuwa maovu. Ni hivi karibuni tu tumetoka katika mwezi wa Ramadhani. Wengi wetu tunauheshimu mwezi wa Ramadhani, na hili jambo ni mushahad, linaonekana hata kwa jamii ya Waislamu wanaadhimisha mwezi wa Ramadhani. Lakini mara tu baada ya Shawwal tayari inaingia miezi mingine tena mitukufu ambayo ni mitatu yenye kufuatana, lakini ni wachache katika Uislamu wanaojua na wanaoweza kuadhimisha miezi hiyo na wakaogopa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hiyo, bali wengi wao wameghafilika, ikawa miezi hii inapita kama miezi mingine. Ingawa Allah subhanahu wa ta'ala hatakiwi kuasiwa katika wakati wote, lakini kuna nyakati ameziadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kwa mja muumini naye anatakiwa kuadhimisha masiku hayo na miezi hiyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Hapa ni dalili ya kwamba kwa baadhi ya wanachuoni wanaeleza kwamba makusudio ni katika hiyo miezi minne tu, lakini Ibn Abbas anasema ni katika miezi yote, katika miezi yote 12 mtu hatakiwi kuidhulumu nafsi yake, lakini pia vile vile makatazo yanakuwa ni makali zaidi na kusisitiza kunakuwa ni kukubwa zaidi inapofikia ile miezi minne. Kwa hiyo kwa tafsiri zote mbili tunatakiwa sisi tuadhimishe miezi hii mitukufu, miezi hii minne mitukufu, tuhakikishe kwamba tunaiadhimisha katika nafsi zetu na tunajiepusha na kila aina ya maasiya na kila aina ya dhulma ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezielezea katika ahadithi mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu tumewekewa miezi 12, lakini pia makufari wana miezi 12, lakini miezi yao 12 ni tofauti na miezi yetu sisi Waislamu, kwa sababu miezi yetu sisi inategemea kuandama kwa mwezi, tofauti na miezi yao makafiri. Miezi yao inategemeana na majina ya miungu wao ambao wakiabudiwa. Kwa hiyo miezi ikaitwa Januari, Februari, March, April, May, June mpaka Disemba. Hii miezi inatukuza na inaadhimisha majina ya makafiri, majina ya waabudiwa wao katika makufari. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi tuzingatie miezi ya Hijiria, miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameipanga na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaibainisha. Anasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, hadhihi al-aya tadullu ala anna al-wajiba ta'liq al-ahkam min al-ibadat wa ghayriha inma yakunu bish-shuhuri was-sinina allati ta'rifuha al-arabu Duna ash-shuhuri allati ta'tabiruha al-ajamu war-rum wal-qibt, wa in lam tazid ala 12 shahran li'annaha mukhtalifatu al-a'dad, minha ma yazidu ala 30 wa minha ma yanqus. Katika aya hii ni dalili ya kwamba mazingatio yanatakiwa ya mazingatio katika hukumu za kiibada na mambo mengineyo yanatakiwa yawe kupitia hesabu za miezi na miaka ambayo wanaitambua Waarabu, na wala sio miezi wanaoizingatia Waajemi na Waroma na Wakipti. Hata kama haizidi katika miezi 12, lakini inatofautiana kiidadi. Kuna miezi katika miezi hiyo huzidi zaidi ya siku 30 na kuna miezi ambayo hupungua chini ya hapo. Kwa hiyo mazingatio ya ahkamu za kiibada, tukisema kufunga Ramadhani, tukisema kuna kufunga mwezi wa Muharram, tukisema kuna kuhiji katika miezi maalum, mazingatio haitakuwa katika miezi hii ya Kiajemi, bali itakuwa katika miezi ya Kiislamu, miezi ambayo Waarabu wanaitambua. Na hivyo hivyo katika suala la wanawake kukaa eda, endapo mwanamke atakuwa amepewa talaka au amefiliwa, anatakiwa akae eda. Tukisema anakaa eda miezi 4 na siku 10 kwa sababu amefiwa, basi mazingatio ni kuhesabiwa miezi ya Kiarabu na wala sio miezi ya kitwaghut au miezi ya kikufar, miezi ya Kiajemi, kwa sababu miezi hii inatofautiana na miezi ya Kiislamu. Na hivyo hivyo wanachuoni wakaeleza kwamba yatakikana Muislamu pindi wanapoandikiana barua rasmi, tarehe ziwepo tarehe za Kiislamu na wasitosheke na tarehe za kimiladia, isipokuwa ikiwa hakuna budi. Lakini mtu anatakiwa ajifungamanishe na ajitahidi kutumia miezi hii ya Kiislamu na tarehe hizi za Hijiria. Kwa hivyo hivyo katika ibada na mambo mengine tunaelezwa kwamba inatakiwa tutumie miezi ya Kiislamu na wala tusitumie miezi mingine ambayo si ya Kiislamu. Lakini kadhalik Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya umra katika mwezi wa Dhulqaada. Mtume sallallahu alaihi wasallam umra zake alizifanya katika mwezi wa Dhulqaada ambao ni katika hii miezi minne mitukufu. Bali umra zake Mtume sallallahu alaihi wasallam zote inasemekana kwamba amezifanya katika mwezi wa Dhulqaada, kama anavyoeleza Aisha radhiallahu ta'ala anha, ma tamara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam illa fi Dhulqaida, hakufanya umra Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa katika mwezi wa Dhulqaada, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya umra mara 4 katika umri wake. Kwa hiyo umra zote zilikuwa zikiangukia katika mwezi wa Dhulqaada. Hivyo wanachuoni wanapendekeza Muislamu ambaye ana uwezo akajitahidi katika mwezi wa Dhulqaada akaenda kufanya umra endapo Allah amemfanyia wepesi katika hilo. Bali baadhi ya wanachuoni wanajaribu kueleza zipi fadhila zilizobora kati ya kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani au kufanya umra katika mwezi wa Dhulqaada. Ndugu zangu Waislamu, aya inasema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Anasema al-Imam Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, anasema inna dhulma fil ashhuril hurum, hakika kufanya dhulma katika miezi mitakatifu hii minne, a'dhamu khati'atan wa wizran min adh-dhulmi fi ma siwaha, madhambi yake yanakuwa ni makubwa zaidi, makosa yake yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko kufanya dhulma katika miezi isiyokuwa hiyo minne. Muislamu kufanya dhulma katika kipindi hiki, na tayari sasa hivi tuko katika mwezi wa Dhulqaada, ni mwanzo kabisa wa miezi hii mitukufu. Muislamu kufanya mambo ya dhulma katika kipindi hiki, madhambi yake yanakuwa ni maradufu zaidi kuliko kufanya dhulma na kufanya makosa katika kipindi kisichokuwa hicho. Kadhalika akasema al-Imam al-Qurtubi, la tadhlimu fihinna anfusakum birtikabi dhunubi lianna Allah subhanahu idha 'azzama shay'an min jihatin wahida sarat lahu hurmatun wahida, wa idha 'azzamahu min jihatayn au jihat Sarat lahu hurmatun mutaaddida fayudha'afu fiha al-iqabu bil-amali as-sayyi kama yudha'afu thawabu bil-amali as-salih. Anasema al-Imam al-Qurtubi, msizidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu kwa kuyaingia madhambi, kwa kufanya makosa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anapoadhimisha kitu kwa upande mmoja kinakuwa na utukufu kwa upande huo mmoja, lakini akikiadhimisha kitu akakitukuza kitu katika pande mbili au zaidi ya pande moja, basi ufahamu ya kwamba ule uharamu wake na ule utukufu wake unakuwa ni mkubwa zaidi, kwa kuwa madhambi yameshaharamishwa moja kwa moja katika wakati wote na katika sehemu yoyote na zama zozote na kwa mtu yeyote. Basi ufahamu kwamba inapofika wakati makosa yale yale kwa wakati fulani yakazidishwa kuadhimishwa, yakazidishwa kukatazwa na kukemewa, basi ufahamu wakati huo pia hilo dhambi hilo hilo linakuwa makosa yake na ikabu yake au adhabu yake inakuwa ni kubwa zaidi. Haina maana kwamba mtu afanye makosa wakati mwingine, lakini bali afahamu kwamba kipindi hiki kufanya kosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu yake anaadhibiwa mtu huyo kinyume na yule ambaye amefanya makosa hayo hayo katika kipindi kisichokuwa cha miezi hii mitukufu. Hivyo hivyo matendo yaliyokuwa mema, kwa yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kufanya matendo mema, anatakiwa ajitahidi na kupupia kwa nafsi yake na kuchuma kipindi kama hiki kwa kuyatenda matendo yote ambayo ni mema, kama ambavyo anatakiwa pia ajiepushe na makosa, kwa sababu kufanya matendo mema kwa kipindi hiki thawabu zake zinakuwa ni maradufu kuliko kufanya mema katika kipindi kisichokuwa cha miezi mitukufu. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa aya inatukataza dhulma, akasema Allah, fala tadhlimu fihinna anfusakum, hivyo msizidhulumu nafsi zenu. Dhulma wanachuoni wanaeleza kwamba inagawanyika katika sehemu kuu tatu. Dhulma inayokusudiwa katika aya hii na aya zingine zinarudi katika aina kuu tatu: dhulmul insan au dhulmun baina al-insan wa rabbih, ni dhulma ambayo inapatikana baina ya mtu na kumdhulumu Mola wake, na kubwa yake zaidi ni ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa unaambiwa wewe umemdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ibada ni haki ya Allah pekee, hatakiwi kuelekezwa mwingine asiyekuwa Allah. Haki ile wewe badala ya kumwelekezea Allah ukamtupia mwingine, awe ni malaika, awe ni nabii, awe ni walii, awe ni jini, awe ni chochote, basi wewe unakuwa umefanya dhulma, kwa sababu dhulma maana yake ni kuweka kitu mahala ambapo si pake. Kwa hiyo ibada ya kumwelekezea Allah umeihamisha wewe ukaiweka sehemu ambapo si pake. Kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa zaidi. Badala ya kumwomba Allah ukawaomba wafu, ukawaomba mashaikh, ukawaomba watu ambao hawakusikii, ukawaomba waliokufa, ukawaomba malaika au ukaomba manabii na mawalii, fahamu kwamba umefanya dhulma iliyokuwa kubwa, kwa sababu ibada hii ya dua ni haki ya Allah pekee. Kadhalika kuchinja, badala uchinje kwa ajili ya Allah ukachinja kwa ajili ya mizimu. Kadhalika alisti'ana walistighatha watawakkul, badala ya kumtegemea Allah na kumwomba msaada Allah na kutaka nusra kutoka kwa Allah na kutaka kusaidiwa kutoka kwa Allah, wewe ukataka misaada kwenye hirizi, wewe ukataka misaada kwenye matambiko, wewe ukataka misaada kwenye vichinjo visivyokuwa vya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akaenda akafanya tawafu katika makaburi. Yote haya inahesabika ni ibada, alitakiwa aelekezewe Allah. Utakapohamisha ukamwelekezea mwingine asiyekuwa Allah, inahesabika hiyo ni dhulma iliyokuwa kubwa. Unataka kufanya biashara, unataka upate wateja, ukaona kwamba njia sahihi ya kuwavuta wateja ni wewe ukusanye ndulele uziweke katika ofisi yako, uziweke pale kwamba ili zikuletee wateja moja kwa moja. Jambo hili linahesabika ni katika ashirku billah.
Kwa sababu hakuna anayewaleta wateja isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndulele zina mafungamano gani na kuwaleta wateja? Au kawafungia watoto vijikamba katika mikono yao, na ukaitakidi kwamba kikamba hiki kinazuia mtoto huyu asipate na maradhi. Vipi kamba izuie maradhi? Kuna alaka gani? Kuna mafungamano gani baina ya maradhi na kamba? Kuna kitu gani? Kuna mafungamano gani? Mawasiliano yakoje baina ya kamba uliomfungia mtoto kwenye kiuno au kwenye mkono na kuzuia maradhi au kuzuia vijicho na mengineyo? Kwa hii ni katika dhulma iliyokuwa kubwa zaidi, na ni dhulmul insani li rabbihi, dhulma ya mwanadamu kumdhulumu Mola wake. Lakini aina ya pili, dhulmul insani li nafsihi, ni dhulma ya mwanadamu kuidhulumu nafsi yake, na ni zile taksir, mapungufu yanayopatikana kwake yeye ya kutokutekeleza baadhi ya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kuyaingia madhambi, akafanya madhambi au akatekeleza akashindwa kutekeleza haki miongoni mwa haki za Allah jalla wa ala. Hii ni dhulma, kwa maana mwanadamu amemdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni dhulma ambayo haifikii ashirku billah, fima duna shirki, kama vile mambo ya kufuru, mambo ya maasiya, au tarku wajib, mtu akaacha wajib, anaambiwa atoe zaka akaacha kutoa zaka, huyu mtu pia vile vile amemdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kinyume na cha shirki. Na aina ya tatu, dhulmu al-insan baina ibadi rabbih, ni dhulma ya mwanadamu katika kuwadhulumu waja wa Mola wake, akawadhulumu ndugu zake, akawadhulumu watoto wake, akamdhulumu mke wake, au ana mke zaidi ya moja akamdhulumu mmojawapo, au akamdhulumu jirani, akamdhulumu mfanyakazi wake, akamdhulumu bosi wake. Hizi ni dhulma baina ya waja wao kwa wao, wakadhulumiana. Na zote hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam amezieleza katika hadithi aliyopokea Anas bin Malik, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, adh-dhulmu thalathatun, dhulma ziko aina tatu. Dhulmun la yatrukuhu Allah, kuna dhulma ambayo Allah hawezi kuiacha. Wa dhulmun yughfar, na kuna dhulma nyingine mtu akifanya Allah husamehe. Wa dhulmun la yughfar, na kuna dhulma ambayo haisamehewi. Fa amma dhulmu alladhi la yughfar fashirku billah la yaghfiruhu Allah, ama dhulma ambayo mtu akifanya hasamehewi ni dhulma ya kumshirikisha Allah jalla wa ala. Hakika ya shirki Allah huwa haisamehi, na hivyo ni endapo mtu atakufa na shirki hiyo, lakini kama atakuwa ametubia kabla hajafa, basi Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru dhunuba jami'a. Wa amma dhulmu alladhi la yughfar, ama dhulma ya mtu ambayo hatosamehewa, fa dhulmu al-abdi fima bainahu wa baina rabbih, ni dhulma iliyoko baina ya mja na Mola wake. Fa dhulmu alladhi yughfar, dhulma ambayo husamehewa, Allah anaweza akaisamehe, ni dhulma baina ya mtu na Mola wake, kamdhulumu Mola wake, lakini kinyume na shirki. Dhulma ya mambo ya maasiya kama tulivyoeleza, ameacha kutekeleza wajibu, hili huenda Allah jalla wa ala akamsamehe. Kisha akasema wa amma dhulmu alladhi la yutrak fa dhulmu alibad, ama dhulma ambayo haitoachwa hivi hivi, ipotee hivi hivi, iende patupu, ni dhulma baina ya waja wao kwa wao, wakawa wamedhulumiana, huyu mmoja amempiga mwenzake, fulani kamuua mwenzake, au kamwaga damu yake, au kachukua mali yake, au kaingilia heshima yake akaiporomosha pasipo haki. Hii ni dhulma ambayo haiachwi ikaenda patupu, haiendi hivi hivi. Asema sallallahu alaihi wasallam, fayaktasu Allahu li ba'dihim min ba'dhin, Allah subhanahu wa ta'ala atalipiza kisasi baina yao wao kwa wao. Ikiwa umefanya dhulma hapa duniani ya kumdhulumu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ufahamu kwamba hiyo dhulma haiendi patupu, hiyo haina msamaha, isipokuwa endapo wewe utaamua kumrejeshea mwenye haki haki yake na ukamwomba msamaha, kisha ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Lakini hivi hivi ukifa nayo, hiyo ni dhulma ambayo haiachwi mpaka hata baina ya wanyama. Ikiwa kuna mnyama alimpiga pembe mnyama mwenzake, siku ya Kiyama Kabla ya kuambiwa kuni turaba, kuweni mchanga, basi Allah subhanahu wa ta'ala atahakikisha kwamba yule aliyepigwa pembe anakuja kulipiza kisasi kwa yule aliyempiga pembe hapa duniani. Hadha billahi tawfiq wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه. Ndugu zangu ibada wa Allah jalla wa ala, ziadhimisheni siku hizi na miezi hii, kwa sababu hiyo ni miongoni mwa sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa waumini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, na yeyote mwenye kuziadhimisha na kuzienzi nembo za Allah subhanahu wa ta'ala, hakika huo ni katika uchamungu wa moyo. Kadhalika Allah jalla wa ala akasema, waman yu'azzim hurumati Allah fahuwa khairun lah, na yeyote mwenye kuziadhimisha sheria za Allah subhanahu wa ta'ala na mipaka yake na ile mambo aliyotukuza Allah jalla wa ala, hakika hiyo ni kheri kwake yeye. Waarabu katika zama za jahiliya walikuwa wakiadhimisha miezi hii kiasi kwamba akipatikana mtu ambaye anamtafuta muuaji wa baba yake, kwamba huyu bwana amemuua baba yangu, siku nikimkamata popote mimi nalipiza kisasi. Lakini akimkuta katika kipindi cha miezi hii, kwa kuadhimisha miezi hii, walikuwa Waarabu wanajiepusha na kumwaga damu katika kipindi hiki. Vipi sisi Waislamu leo hii tukashindwa na mabedui wa Kiarabu? Kabla ya Uislamu walikuwa katika jahiliya, walikuwa katika ashirku billah, lakini bado wakiadhimisha na kuitukuza miezi hii. Sasa wewe Muislamu, mpaka lini utaendelee kula mali za riba? Na miezi ndio hii mitukufu, bado wewe unaishi katika mali za riba, bado unadhulumu ndugu zako, bado wewe hautekelezi haki za Allah jalla wa ala. Mpaka lini utafanya biashara za udanganyifu ewe Muislamu? Mpaka lini wewe utakuwa ni unaodhulumu ndugu zako? Rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tuziadhimishe siku hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuziadhimishe, pale aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hizo. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'izz alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.